Wale wazazi walisimamia hii Azishars family wakifunga ndoa yao. Can you go talk to those kids? Mumewaachilia sana kwa mitandao and they are going to spoil this marriage. Niliona the girl trying to prank the boy about talking, speaking, communicating with their exes. Nikarudi nikaona tena the girl questioning the boy. Wacha niwaite tu girl na boy because they are of course. Niliona akimquestion when is the last time she had monthly period and many others have seen. Nimeona watu kwa mitandao nikiread their comments, kuna already mtu alishawaambia they don't match. Ati oh, the girl is too tall for the boy, the girl is girlish, ako na utoto mingi. Some of these things zinaletwa kwa social media, those messages are very discouraging. So kindly, if possible, someone should talk to these kids. Wajitoe kwanza kwa social media na wakomae kindoa, otherwise hii ndoa tutavunjia hapa kwa social media, itavunjwa na watu.
Hi my people, welcome back to my YouTube channel, guys. Thanks so much for those who subscribe to my channel. God bless you and continue subscribing my channel as much as possible, guys. Kuna watoto wenye walifanya harusi juzi juzi soon walifanya harusi from Kisii County na hao wasichana hao watoto walienda viral sana, walienda viral sana TikTok, YouTube, wako na YouTube. So hao watoto wameanza, yes of course, yani wako na potential ya kufanya nini, ya kujikimu maisha, ya kuendelea maisha yao. So ukiangalia vile sasa wameanza, ukiangalia vile wameanza hiyo ufanifani yao nini nini, ukiangalia mahali penye wanaelekea, sidhani kama wanaelekea mahali pazuri. Na kuna mama mwenye amejitokeza kwa YouTube amesema hao watoto wazazi wao wanastahili kuwapea advice waachane na mambo ya social media kidogo, familia yao ikae ikoma yani wakome kidogo, ndio wanini wajue nini ni nini family, ndio waingie kwa social media. Juu sahii ni wadogo tena wameingia social media tena, hiyo familia ichakomaa, so hiyo familia itakuja kufanya nini? Kufunjika soon soon. So guys, yes of course, hata huyo mama amesema vizuri, au watoto wanastahili kukaa na social media kidogo, wachiendelee na maisha ya familia kidogo, wa settle na familia yao kidogo, yaani wasikae sana kwa social media sana, juu watakuja kufunja hiyo familia yao na itakuja kufunjika juu vile watu wanaendelea kuona vile huyo Sharon aliprank huyo Azizi. Kuna video yenye alimprank eti ako na mtu mwingine ex boyfriend, so aliprank Aziz. Sasa vile aliprank Aziz, so watu wengine waliona ni vibaya, watu wengine waliona hiyo ndoa itakuja kufunjika. So nitawawekea hiyo clip yenye mama amesema, huyo madamu amesema, musikie vile amesema, au wanastahili kutoka kwa social media kidogo, wakae na familia, yani wakae na familia yao kidogo, yani wakae tu wasome mwingine kwa mwingine kidogo, at least familia igrow kidogo, ndio wakuje social media, okay?